Dalwesh, mambo vipi?
Ah, shwari tu.
Watazamaji wetu wa HOTBIZ TV na wanasoka kiujumla wanatamani kumjua Dalwesh ni nani.
Mie Dalwesh Saliboko, majina mengi ya Dalwesh yanakuwa ni majina ya Kiarabu, labda kutoa Mwenyezi Mungu sana. Pia mimi mwenyewe kadhalika nipo hivyo, nipo kwenye football lakini kutoa Mwenyezi Mungu sana.
Safari yako ya mpira imeanzia wapi?
Safari yangu ya mpira ilianzia kwenye Copa Coca-Cola Kigoma, lakini sikucheza kwa mafanikio zaidi, ila nilikuja Dar, ikaanza safari yangu Ashanti United ya pale nahisi ndio ilikuwa safari yangu kiujumla ya kwanza ya soka.
Changamoto ambazo umepitia na umekutana nazo mpaka leo huko KMC, watazamaji pia wanatamani kuzijua ni zipi?
Changamoto ni nyingi kwa sababu nilipoanza na saizi inakuwa ni utofauti, kwa sababu una kipindi ndo unaanza, ni sometime hata nauli ya kwenda mazoezini unakuwa huna, labda inakuwepo ila haitoshi. Kuna muda mwingine unaenda lakini unajiforce hivyo kwa sababu ndo kipindi unaanza kutafuta, ila kwa sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, ligi kuu namshukuru Azamu amewekeza hiyo miaka 10. Alhamdulillah tunashukuru mambo yanaenda vizuri.
Saliboko, naamini umepita vilabu vingi sana. Kuna kipindi pia nilikuwa na kuona hata Lipuli, Polisi Tanzania, kama sijakosea. Maisha ya sehemu hizo na maisha ya KMC utofauti wake uko vipi?
Utofauti sio mkubwa sana, utofauti ni ule ule, sema tu ni the way timu inapokaa, labda Iringa inakaa Lipuli, Polisi wanakaa Moshi, ila KMC wanakaa Dar es Salaam kwa sababu ndo mjini. Yaani utofauti labda unaweza kusema ndo hivyo. Ila kila kitu na imani kipo sawa, yani hamna utofauti mkubwa sana.
Kuna kipindi ulihusishwa sana kujiunga na Mnyama. Naamini wakati kama sijakosea Lipuli ulihusishwa sana kujiunga na Mnyama, lakini haikuwa bahati na ikawa tofauti. Ni kweli ulikuwa unatamani kuingia pale na walitamani kukuchukua ama ilikuwa ni drama za watu kuzungumza?
Kila mtu anacheza kutokana na malengo yake, kwa hiyo malengo yako yanapotimia basi unahisi ni vizuri, ila mie ndio alikuja alipiga hodi, ila the way nahisi naona muda ulikuwa bado wa mimi kwenda kucheza kule, ila kila mtu anahitaji mafanikio zaidi. Kwa hiyo ikitokea hata sasa hivi tamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu miongoni mwa ndoto yangu niende nikacheze huko kwenye vilabu vikubwa, na sio hapo tu, zaidi ya hicho klabu niende nikacheze.
Unaamini kwamba mafanikio makubwa kwa Tanzania kwenye ligi kuu yanapatikana kwenye Simba na Yanga?
Hapana, hata vilabu vingine unapata. Yani unapata. Yani Simba na Yanga daraja tu na wenyewe kama vilabu vingine jinsi vilivyo, ila kwa sababu vile vilabu ndo pendwa na vinachukua makombe. Yani ndo kila mtu anatamani aende akacheze, kwa sababu mimi nacheza namaliza, baadaye nitaulizwa kwenye kari yangu, kombe la ulichukua? Ah, sijachukua. Ila natamani na mimi niende huko kwenye malengo yangu zaidi ili nikachukue kombe.
Msimu uliopita mlikuwa na wachezaji ambao walivutia sana watu wengi mkishirikiana kwa pamoja. Namzungumzia Awesu Awesu pamoja na Waziri Junior. Msimu huu hawapo. Wao kama wachezaji wenzenu mliodumu nao na mkafanya vizuri zaidi, mnaonaje mapengo yao kwamba bado yapo ama yamezibika au mnawakumbuka kwa namna gani?
Tunawakumbuka kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tukiishi nao vizuri, kama Awesu nahodha wa timu, kuondoka kutuacha sio kitu rahisi na sio kitu kidogo, ila angalia ambako sehemu zaidi anaweza akapata nafasi ya kucheza kama kuondoka. Halikadhalika Waziri mfungaji wetu ambaye tulikuwa tukimtegemea na tukitarajia hata msimu huu kujiunga naye, lakini ameweza kumove kwenda kutafuta sehemu nyingine maisha. Yote kwa yote, yani tunawakumbuka sana na mchango wao ulikuwa mkubwa kwenye timu.
Saliboko bwana, wewe mechi iliyopita ulicheza vizuri sana. Kama sijakosea ulikuwa man of the match. Ulifunga goli 2 mchezo dhidi ya Prison. Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani na ulipokeaje kutangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi?
Kila mchezo ni mgumu katika ligi kuu, lakini ule wa Prison ulikuwa ni mgumu zaidi kwa sababu tulikuwa tumetoka kupoteza, tunaenda kucheza tena away. Kila mtu tulikaa vikundi vikundi kukaa na kuambiana, jamani, mchezo wetu sisi ndio huu wa kuamka, lazima tupate matokeo. Japo mchezo ule ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu. Ya, ila tulivyokaana tulipambana, yani tulijiandaa, yani tuseme vizuri, yani tulivyojiandaa vizuri ndio tumeweza kupata matokeo. Prison sio timu ndogo, timu ngumu, kila mtu analifahamu hilo, lakini the way sisi tuliweza kupambana na kuweza kupata matokeo na kupata tuzo, kwa sababu ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza, nimetoka injured na ndio mechi yangu ya kwanza kuanza. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio kitu ambacho nimeenda kukianza na nimeanza vizuri. Kwa hiyo ni jambo la heri na naendelea kumuomba aweze kuniondolea Majeraha nisiweze kuumia tena ili niweze kuendelea kufanya vizuri zaidi hapo baadaye.
Kesho mko nyumbani, mna mchezo dhidi ya Namungo. Watu wa kutoka na wapi Ruangwa huko wanakuja kucheza na nyinyi. Wewe kama wewe mchezaji binafsi umejiandaaje na unatamani kuwa man of the match tena au kufunga tena kesho?
Yeah, yani nahitaji sio man of the match tu, yani mwendelezo wangu uwe mzuri zaidi ya pale. Yani nilipoishia natamani niendeleze zaidi ya pale. Kama nilifunga mbili, basi naomba nikipata nafasi tena niweze kufunga zaidi ya hizo.
Sawa. Saliboko, ukiwa nje ya uwanja ni nani?
Ni mtu fulani hivi yani mwenye kupenda story na watu, kujichangamsha sehemu yoyote ile mimi nakaa, kwa sababu home napoishi wanakaa kwenye mgundi ambao wa pikipiki, washikaji wapo na nini. Ikitokea siku moja moja bwana peleka abiria pale, namsaidia, ila ikifika muda wa kuswali naenda zangu kuswali.
Watu wanatamani msimu ujao labda wakuone wapi au baada ya dirisha dogo?
Mimi matarajio yangu nahitaji nifanye vizuri popote pale nitakapoenda, ni sehemu sahihi kwangu mimi. Yaani nahitaji nifanye vizuri ili watu waendelee kuniona na nifanye vizuri. Kama itakuwa KMC au nje ya KMC, nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kugawa riziki.
Mko na mwalimu mzoefu na mwalimu ambaye alishawahi kupita Azam FC, alifanya vizuri, lakini mko naye nyinyi mnajifunza nini na yukoje kwenu unapokuwa na wachezaji, ni mtu aina gani?
Yani sijawahi labda sikumbuki lini niliwahi kukutana na mwalimu wa design hii, kwa sababu walimu wengi unakutana nao yani mnaweza mkawa mpo kwenye mechi bado siku 4 pale hatotoka mtu, mtaambiwa wachezaji wote wakae kambini, lakini mwalimu huyu fair play, yani unaishi kama professional, yani amekuja kuonyesha nini maana ya professional katika KMC. Maana muda mwingi tunaweza unatokea zako nyumbani unakuja, at least alizopanga siku zake labda 2 3 nitakao ingia kambini, pale ndo mtu anaingia kambini. Ila yani kuna kuwa na uhuru zaidi, na ndo naamini ni kitu kikubwa sana KMC inaweza kufanya vizuri. So msimu huu na msimu uliopita alikadhalika ilikuwa hivyo hivyo, na ndo kilikuwa kitu kikubwa kwa sababu kila mtu alikuwa anaona nafanya kitu changu kwa uhakika, naenda wewe unajua kazi yako mwenyewe. Ukija ukiharibu utajua mwenyewe, ila ukija wewe ukiangalia siku 3 4, mimi nitakiwa niwe mtu aina gani ili niweze kupata performance nzuri.
Neno moja kwa mashabiki wa KMC kuelekea mchezo wa kesho.
Wajitokeze kwa wingi kwa sababu support yao ni muhimu, na tumetoka Mbeya tumepata matokeo. Naamini kesho itakuwa ni kama finali kwetu, do or die, nitakiwa tupate matokeo na waje kwa wingi ili tuweze kufurahika nao kwa pamoja.
Asante, mimi nikushukuru sana Saliboko.
Okay, asante sana.
Asante.